Wetu hawa ni wasafi kwa kiasi cha kuweza kukubali kuchunguza matumizi ya mabilioni ya sadaka wanayokusanya kila siku? Lakini maaskofu hao wanakumbuka kwamba kuna kipindi kulikuwa kuna tuhuma kipindi fulani. Tuhuma hizi zilikuwa ni zipi? Zilikuwa zinawahusu viongozi ambao walikuwa wanatuhumiwa juu ya masuala ya ufisadi. Kwa mfano, kama mnakumbuka historia ya Richmond. Lakini wahusika wa ufisadi wale ndio waliotuhumiwa, wale ndio waliokuwa wanatoa mamilioni wanayapeleka kwa viongozi hao. Walilitafakari vipi swala hili? Sasa tunaona kwamba au maaskofu wanaweza kueleza namna wanaoweza kuwa wanatumia misaada ya misamaha ya kodi wanayopaswa kulipa na matumizi ya kodi hizi walizosamehewa na serikali. Mbona hawajaweka hilo kuelekea Pasaka? Si wangeliweka na hilo? Ni kwamba katika jamii yetu ni kweli tunafundishwa kwamba kuna mazuri tu, kuna mabaya tu, hakuna mazuri. Tunafundishwa nini? Kwa maaskofu wetu wanatumika? Ni swali la kujiuliza, wanatumika? Na kwa nini najiuliza? Lakini hatutaki kuamini kwamba hawa viongozi wetu wanatumika na wanasiasa kwa maslahi yao au ya wanasiasa. Lakini nafikiri tunapaswa kufikiri sawa kwenye hili kwa kujijibu maswali machache yafuatayo. Tujiulize maswali haya. Kwa mfano, ikiwa waraka huu wa maaskofu wetu, kama mnakumbuka, umesainiwa tarehe 13, tarehe 15, sorry, ya mwezi wa 3 2018 ulisainiwa. Lakini kwa nini umetoka kipindi cha jana na si kipindi ambacho uliandaliwa? Inawezekana walikuwa na taratibu, lakini kwa nini hakutolewa siku ya ibada kama kawaida na siku nyingine tumezoea? Ni mbinu mpya waliobadilisha ya kutoa nyaraka zao. Mnanongwa, lazima tujue kwa nini waraka huu umetolewa siku moja baada ya waraka wa mwenyekiti wa Chadema. Ndio maana unaanza kuhusisha na masuala ya kisiasa. Inawezekana wangetoa katika msingi ambao tunaona na wangeubalance kuona kwamba waangalie upande wao, waangalie upande wote, waone wapi tumekwama kama taifa, kama kuna sehemu. Lakini wametoa kipindi hiki na siku moja baada ya waraka wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Freeman Mbowe, ambao kimsingi maudhui yake yanafanana kwa kiasi cha kutia shaka, kwa kuwa umeandaliwa, unaonesha kama umeandaliwa na mtu mmoja, alafu kama maaskofu waliitwa tu kuweka majina yao. Sababu ukichukua hivi vitu viwili, waandishi wa habari, nendeni mkaangalie hivi vitu, nendeni mkaangalie hivi muone. Lakini kitu kingine, kwa nini waraka wa maaskofu umesambazwa kwa mara ya kwanza na kiongozi wa Chadema? Wanataka kila kiongozi wa chama kingine na yeye aende kwenye kanisa ambalo anaamini yeye au msikiti anaoamini yeye na yeye akatolewa waraka. Tunapeleka wapi taifa hili? Umetolewa kwa mara ya kwanza na mtu ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho, Mheshimiwa Lema, ambaye ndiye aliusambaza waraka wa Mbowe, lakini pia katika muda unaofanana na njia zinazofanana. Nendeni mkafanya utafiti, njia zinafanana, muda unafanana. Sasa kama Warami tunatia shaka kwamba tunataka kupeleka taifa letu kwenye kuchanganya dini na siasa. Hatukatai wao kukemea maovu, lakini kwa minajili hii wanaoileta ni wazi tunalipeleka taifa ambako siko na kunapaswa.